Naitwa Mwalimu Fadhili na Kapi Swalehe, mwanachama wa Simba Sports Club. Simba kabisa, sio utani utani. Kwenye hoja ya Simba Day sisi tuna jambo letu. Ni ushukuru uongozi wa tawi la Masasi kwa sababu niliwapa wazo tukutane kwa ajili ya hoja tunajipangaje kwa Simba Day, na leo kikao kinaendelea na tutafanikisha Simba Day.
Kwa jina anaitwa Bundala Mkwemba, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Masasi mji hapa. Niseme tu kwamba nimefarijika leo kufanya mkutano mkubwa na wadau wangu, na lengo la kuwaita ni kuangalia jinsi gani tunaweza kufanikisha kilele cha Simba Day, kwa sababu hii ni ada yetu. Takriban miaka 11 kwa sasa tunaazimisha Simba Day. Ingawa mwaka jana hatukuwezanisha jambo hilo kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ya corona na nini. Hata kama mwaka huu mambo yapo, lakini tumeamua tuadhimishe. Tumeamua tuadhimishe na inshallah panapo majaliwa kwa Mwenyezi Mungu naona tutafanikiwa kama unavyoona umati wa wanasimba walivyokusanyika. Lengo letu ni Simba kwa sababu ni ya wenye nchi, kwa sababu kuna watu wanasema wao wananchi, sisi ndo wenye nchi. Wanasema wana watu, watu wenyewe sijajua wanazo akili timamu kama watu wa Simba, hilo sijajua. Simba sisi tuna Mungu, kwa sababu tuna Mungu ndo watu wote wako chini yetu. Kwa hiyo tumeamua kukusanya nguvu tulichokuwa nacho, basi tuwapeleke wale wenye mahitaji, kwa sababu ndo Simba ndivyo ilivyo. Kama ilivyo slogan yetu, Simba nguvu moja. Tunakusanya nguvu zetu, basi tuwapeleke wale wenye ustahiki. Tutakwenda hospitali ya wilaya Mkomaindo, tutakwenda gereza la wilaya pale stendi, alafu tutakwenda pia mtaani, kuna watoto kule mahitaji maalum. Tunajua serikali iliyoko madarakani inawasaidia, lakini na sisi tutapeleka mchango wetu, kwa sababu ni Simba ni michezo, michezo inakusanya watu wote. Kwa hiyo hatutabagua hilo, na lengo letu ni kubwa, ni kufanya hivyo. Siku ya tarehe 19 tutafanya kilele cha maadhimisho ya Simba Day wilaya ya Masasi.
Mimi naitwa Ahmed Mpaka, ni afisa habari wa Umoja wa Matawi ya Simba Kanda ya Kusini na ni afisa habari wa tawi la Simba Masasi. Leo tarehe 11 mwezi wa 9 ni siku ambayo sisi tumeamua kukutana na wanasimba wenzetu kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na swala zima la Simba Day. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kufika siku hii ambayo kwa namna moja ama nyingine ni siku ambayo haina historia nzuri sana kwetu, kwa sababu tumepoteza moja ya watu makini, watu wenye umuhimu, mtu ambaye amefanya Simba kuwa na ubabe kwenye swala zima la usajili. Huyu si mwingine ni Hans Poppe. Tunamwombea kwa Mungu amlinde, amrehemu, amweke mahali pema peponi. Amen. Kuhusiana na swala la Simba Day, sisi kama wadau, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba tawi la Masasi tumejiandaa vya kutosha, kwa sababu sisi tuna Mungu na tunamtegemea yeye siku zote. Kwa hiyo tumejipanga, tutafanya shughuli mbalimbali, tutashirikiana na jamii, kwa sababu Simba inabeba nembo ya taifa, inabeba heshima ya taifa. Kwa hiyo na sisi kwa umoja wetu tumeamua sasa kuwaonesha Simba ni kubwa na Simba ina nguvu kiasi gani, kwa kuamua kufunika kabisa hiyo siku ya Simba Day. Kwa hiyo niwashukuru tu viongozi wenzangu wa tawi la Simba Masasi na wenyeji wageni wetu Chigugu ambao tumewaalika, lakini ni shime kwa wanasimba wote kwamba hiyo siku ya tarehe 19 tukutane kwa wingi, tukutane kwa umoja wetu, tusikilize vyombo mbalimbali vya habari. Taarifa rasmi itatolewa, tunakutana wapi, tunamalizia wapi. Simba nguvu moja.
Kwa majina naitwa Stella Yakobo aka maarufu Mama Dorsi, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Nashukuru Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo tukiwa salama, mimi pamoja na wanasimba wenzangu. Wito wangu kwa wanasimba wenzangu hiyo siku ya tarehe 19. Kwanza tumejipanga vizuri shughuli, maana na kikao chetu kinaendelea vizuri. Na hiyo siku ya tarehe 19 naomba wanasimba wote wilaya ya Masasi wote tujumuike kwa pamoja, maana si siku ndogo. Naomba sana wanasimba popote watakaposikia tangazo tupate kujumuika, maana hii ni siku kwetu Muhimu, hakuna siku muhimu kwetu kama ni siku ya tarehe 19. Naomba wote tukutane, maana viongozi wetu watatupangia ni sehemu gani tukutane ili tupate kujumuika kwa pamoja. Kutakuwa na usafi pale hospitali ya Mkomaindo. Tukishatoka pale tutaendelea na majukumu mengine sehemu tofauti. Simba.